Wewe unapenda mtu lakini unasema siwezi mpigia. I can't. Siwezi.
Mimi.
Mimi nimpigie. Siwezi mpigia.
Gidi, unajua saa zingine hata tunashangaa na watu wengine. Unajua mwanamume hataki we bibi umtafute. Kama tu mimi vile tumewachana na wangu, alafu nimtafute. Hata hiyo nyumba ukirudi Gidi, hauwezi kuwa na amani, hata utasema tu heri penye nilikuanga.
Lakini kama bado nampenda, si umtafute tu, kwani kuna shida gani kumtafuta mnayempenda? Eh?
Sasa Gidi, bado nampenda na yeye anipendi, tayari ameoa.
Eh.
Sasa hiyo sasa si anitaki.
Si umtafute kwanza uone, akikwambia kupendi basi achana na yeye.
Sasa mi hapana, mi siwezi Gidi yaki.
Okay. Unajua mara nyingi huwa tunasema chanzo kuu cha kuharibu mahusiano huwa ni kitu inaitwa ego.
Yes.
Kila mmoja ako na ego yake ameweka juu.
Kweli?
Anasema mimi siwezi mpigia. Huyo mwingine pia anasema hata mimi siwezi mpigia. Lakini ndani mnapendana na kuna uwezekano kwamba mnaweza kaa chini mzungumze na mkae na maisha ama relationship ambayo ni amani na muendelee na maisha yenu kama wawili. Lakini kwa sababu kila mmoja ameweka hiyo neno ego.
Ego.
Ego kwa Kiswahili ni nini?
Ni kama maringo tuseme.
Maringo fulani.
Yes.
Eh? Chukua ujasiri useme wacha nimuulize.
Yes. Ni sawa.
Akikataa pia nitakubali. Takubali niseme amenikataa, kwa hivyo nimeridhika, wacha sasa nisonge mbele. Lakini wewe unapenda mtu lakini unasema siwezi mpigia. I can't. Siwezi.
Mimi.
Mimi nimpigie. Siwezi mpigia. Wewe unatuma ka emoji. Alafu unaandika ati sorry it was not meant for you. Unaona?
Yes.
Hiyo ndio kitu inaharibu haya mahusiano ya vijana nakwambia. Eh?
Badala uwe wazi tu.
Kuwa tu wazi.
Eh?
Kuwa na ujasiri, ambia tu mtu.
Yes.
Hata siku hizi wasichana wale ambao wamekomaa wanakuambia by the way you look handsome and I think we can have a relationship.
Yes.
Kuna makosa gani?
Yes. Hakuna makosa Gidi. Express yourself.